Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana CEO wa Wasafi kumjibu ndugu yetu Rayvanny juu ya hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kutrend kwa mitandao ya kijamii cha kwamba bwana mkubwa Rayvanny bana alisema ya kwamba yeye bana amefanya makubwa kuliko hata hii Komasava ambayo inadaiwa hivi sasa imefanya makubwa. Kumbuka kwamba Komasava ni nyimbo ambayo ameimba bwana mkubwa Diamond Platnumz, na baadhi ya mashabiki baada ya kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Rayvanny kusema kwamba yeye bana amefanya makubwa kuliko hata hii Komasava ambayo watu wengi ambao wanasema kwamba inafanya makubwa hivi sasa kwenye industry ya muziki. Kiukweli baadhi ya mashabiki wameanza kumrushia maneno bwana mkubwa Rayvanny kusema kwamba naye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao sasa wanatafuta bifu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na kipindi fulani hivi Rayvanny bwana alikuwa akisifiwa sana na ndugu yetu Diamond kusema kwamba kati ya wasanii ambao wanaheshima hakuwahi kumdharau hata siku moja Diamond ni ndugu yetu Rayvanny. Sasa amekuwa kama vile akivunja ile heshima ambayo Diamond Platnumz amekuwa akimheshimisha bwana mkubwa Rayvanny mpaka kufikia hatua sasa Diamond kumjibu siku ya leo Rayvanny juu hiki ambacho amekuwa akikizungumza, kuonekana kwamba kama vile ameidharau hivi nyimbo yake bwana mkubwa Diamond julikana kwa jina la Komasava, licha kuwa ni miongoni mwa nyimbo ambayo hivi sasa imekuwa tishio sana, imekwenda viral sana Tanzania, Afrika, lakini pia dunia kwa ujumla. Ni ngoma ambayo kiukweli imepenya kweli kweli kwenye masikio ya watu, na tumeona kwamba baadhi ya wasanii mbalimbali wa kidunia ikiwemo ndugu yetu Chris Brown kutoka Marekani aliwahi kuposti nyimbo akionekana kwamba akidensi ngoma, lakini pia mchezaji wa zamani wa Juve bwana mkubwa Paul Pogba naye pia akifanya challenge ya nyimbo hii kudensi, na watu mashuhuri na watu wakubwa wengi sana wa dunia, lakini pia watu maarufu Tanzania na East Africa kwa ujumla wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kuifanyia challenge nyimbo ambayo Rayvanny imeonekana kwamba kama vile ameidharau, kwa sababu watu wengi hawakuwahi kuona kwamba makubwa ambayo ameyafanya ndugu yetu Rayvanny kwenye muziki, kwa sababu huyu Rayvanny ametoka mikono ya bwana mkubwa Diamond. Sasa ni makubwa yapi ambayo ameyafanya ambayo hayatokana na Diamond? Kweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wameendelea kusema kwamba Rayvanny naye pia amekuwa akitengeneza mazingira ya kutaka sasa kuleta competition na bosi wake Diamond Platnumz, licha kuwa Diamond alimheshimisha sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao hawajawahi kumdharau hata siku moja bwana. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, upande wa Insta story bwana, imeonekana kwamba kama vile ameachia DCV kumrushia bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy kwa hiki ambacho amekizungumza kwa kusema ya kwamba nashangaa watu wamekuwa wakizungumza kila siku mitandao ya kijamii kusema kwamba kuna makubwa ambayo ameyafanya kuliko Komasava. Sasa kitu kikubwa ambacho kinanishangaza ni kwamba huyu ambaye anazungumza hivyo ametoka mikono yangu, bila mimi sidhani kama angekuwa huyu ambaye anasikika mpaka hivi sasa. Sasa ni makubwa yapi ambayo anayafanya hayatokani na mimi? Huyo huyo ambaye anazungumza amefanya makubwa, hayo makubwa yametoka mikononi mwangu, kwa sababu bila mimi asingekuwa huyu ambaye anazungumziwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kitu ambacho naelewa hivi sasa ni kwamba wasanii wengi wa kiume wamejawa na dharau sana, ndipo kama wanakuwa wanawasaidia wanapofikia kile kiwango cha wao kujitegemea, basi wanajikuta ya kwamba ameshamaliza kila kitu, wanashindwa kujua kwamba wametoka wapi, kwa sababu kuna ule msemo ambao unasema kwamba usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza, kwa maana kwamba mbio hizo ambazo unakimbia wewe zimetokana na yule ambaye anakukimbiza. Sasa kwa nini unakuwa unazungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kudharau hiki ambacho anakifanya? Ni kweli unaamua kutengeneza mazingira ya kufanya competition ili uweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, ili uweze kuuza kazi zako, na tunaamini kwamba muziki ni ushindani, lakini kwa hiki ambacho nikizungumza, ukweli ni kwamba umevuka mipaka mdogo wangu, na sikutegemea kama ungeweza kuzungumza kitu cha namna hii. Miongoni mwa wasanii ambao nilikuwa nawapa respect kubwa sana ni wewe. Sasa uende kwa labda umeungana na huyo Makonde kutengeneza mazingira ya kuanza kunirushia maneno kwa mitandao ya kijamii, lakini mfahamu ya kwamba wote nyinyi ni watoto wangu, kila ambacho mtakachokifanya lazima mimi niwe ndani yenu, kwa sababu mimi ndo nimetoa mchango kwa ajili yenu. Kwa hiyo msiwe watu wa kuzungumza. Na makubwa yapi ambayo umeyafanya? Mbona hatukuona makubwa yote ambayo umeyafanya, licha kuwa mimi nilikuwa nikikupromote pakubwa sana? Hakuna msanii hata mmoja ambaye ametoka mikononi mwangu alafu mimi nisipromote, na mmepata majina kutoka kwangu, kwa maana kwamba bila mimi msingepata hayo majina. Kwa hiyo ni heri mka respect kile ambacho nakifanya, hata kwa hata kinafiki tu, kuliko kutengeneza mazingira ya kunionyesha dhahiri shahiri ya kwamba haya ambayo ninayafanya mnadharau. Kweli ni kwamba nimeamini ule msemo ambao unasema fadhila mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi, binadamu atakuachia maudhi. Ndo haya ambayo yanaonekana hivi sasa. Mtoto nimemzaa mwenyewe anaanza kuanza kunizungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana Kwamba baba yake sifanyi vizuri ni kitu ambacho kinaniuma sana, na lakini ya Mungu mengi bwana. Huenda kwa labda umewekwa wewe ili uweze kutengeneza mazingira ya kunipa mimi competition, kutengeneza mazingira ya kuendelea kukuza career yangu ya muziki. Mimi sikatai kuzungumzia vibaya, kwa sababu kuzungumzia vibaya nimeshazungumza sana, lakini kinachoniuma ni kwamba anayenizungumzia vibaya ana uwezo gani? Mimi sishindani na msanii yoyote yule hapa Tanzania, kwa sababu level yangu ni kubwa sana hivi sasa, na sio Tanzania tu, East Africa kwa ujumla, na hata nchi nyingine za Afrika ikiwemo kama Nigeria, wapi huko ambapo mmetengeneza mazingira ya kuwasifia wasanii wenu, hivi sasa nimewaacha mbali sana. Fuatilieni kwenye chat list za wasanii ambao wanafuatiliwa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, huwezi kukosa jina langu namba 1 hapa Afrika. Kwa hiyo hivi sasa mimi ni msanii wa level za Kimarekani huko na wala sio Afrika. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakinizungumzia wanakuwa tu wanajisumbua kwa mitandao ya kijamii, lakini mimi nitaendelea kuwa mkubwa siku zote na wala sitaweza kudrop kama wao ambavyo wanafikiria. Na hata hiyo nyimbo ambayo wametengeneza mazingira ya kuungana, kwa sababu nilisha kuzungumza kusema kwamba hata wakiungana bado hawawezi kunishusha mimi, ni baba lao. Ni kitu ambacho ameweza kuandika bwana mkubwa Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, kuonekana kwamba kama vile amemjibu Rayvanny Vanny Boy kwa kile ambacho amekizungumza kusema kwamba hakuna makubwa yoyote ambayo Komasava amefanya zaidi ya kwamba yeye alisha kufanya makubwa kuliko hata hiyo Komasava ambayo hivi sasa imekuwa ikitrend kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile amemdharau bwana mkubwa Diamond juu kile ambacho amekifanya, licha kuwa nyimbo yake imekuwa ikienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Diamond kumjibu bwana mkubwa Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa huyo. Unadhani kwamba ndugu yetu Diamondplatnumz kwa hiki ambacho amekizungumza, kumzungumzia ndugu yetu Rayvanny Vanny Boy ambaye alikuwa mfanyakazi wake kipindi hicho mpaka hivi sasa amekuwa akisimama kwenye record label yake inajulikana kwa jina la Next Level Music. Unahisi kwamba ndugu yetu Rayvanny anatafuta trending au anatafuta beef na bwana mkubwa Diamondplatnumz ili aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba Diamondplatnumz ataingia naamini kwenye beef na bwana mkubwa Rayvanny. Lakini pia drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba fadhila hapa Tanzania ni heri umfadhili mbuzi kuliko kumfadhili binadamu, kwa maana kwamba binadamu kutoka Bongo bwana hawezi kuwa na fadhila ambayo umemfadhili. Unaamini kwamba fadhila ile ambayo Diamondplatnumz amemfadhili bwana mkubwa Rayvanny, hivi sasa Rayvanny anaamua kuivunja ile fadhila ambayo amemfadhili ndugu yetu Diamondplatnumz? Drop your comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya ndugu yetu Rayvanny kwa bwana mkubwa Diamond ni sahihi. Ukidrop your comment hapo chini tutakutana na video ya hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kazi kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.